Wakati natoka ninakokaa kuenda ambako zamu ya jana ilikuwa ndo inanielekeza huko, kuna kata inaitwa Mwambao. Sasa nilikuwa naenda kwenye kijiji ambacho kinaitwa Mkenda. Kwa hiyo nikatoka huko ninakoishi nikaja mpaka Bungu. Nilipofika Bungu stendi, mimi nikaharakisha tu kupanda ndani ya gari kwa sababu nilikuwa nawahi ninakokwenda. Lakini nilipofika pale stendi nikakutana na mwanamke kasimama pembeni tu kama maabiria wengine, kwa sababu ni sehemu ambayo ina wingi wa watu. Mimi nikapanda ndani ya ile gari nikaja nikakaa mwisho kabisa ya gari ile, viti vya nyuma vile. Lakini yule mwanamke ambaye nilimwona kasimama tu pembeni akapanda na yeye kwenye ile gari. Mimi nikalipa nauli ya kwamba nateremka Jaribu, na yeye akalipa nauli anateremka Jaribu. Kwa hiyo tuliteremka wote, ila yeye ndo alianza kuteremka, alafu ndo nikafata mimi. Nilivyoshuka sasa, kuna kijana wa bodaboda nilikuwa nimeshamwandaa nipeleke, nampigia simu ili aje alipakia nipeleke huko nilikokuwa nataka kwenda. Wakati navuka barabara kwenda kwenye kusubiri hiyo pikipiki, likaja Land Cruiser jeupe. Kwa haraka haraka nilitizama namba, sikuzikariri vizuri, lakini ni PT, ina maana ni gari la polisi. Likasimama, wakaja wakaka kwa haraka haraka, niliwaona sita. Mmoja wao akaja akanigusa bega, akanambia uko chini ya ulinzi, sisi ni polisi. Nikamwambia naomba kitambulisho. Akawa mkali pale kwenye kitambulisho. Wenzio wakasema ingia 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 ndani ya gari tuondoke, kuna mwanamke huyu hapa. Wakati ananiambia kuna mwanamke huyu hapa, anatokeza ni yule ambaye nilipanda naye gari na nimeshuka naye gari. Nikapanda ndani ya gari, nilipoingia tu ndani ya gari, yule mwanamke ndo alonifunga pingu. Yule mwanamke. Askari mwingine mwanamme akaja na kitambara akanifunga, tukaondoka hapo. Kwa hiyo sikuelewa ile safari ilikuwa inaenda wapi wala inapita wapi, sikujua. Ilikuwa mida ya saa 7:30 mchana, tukaanza pale, wakawa wana baadhi ya sehemu wakifika wanafanya kama kupumzika. Wanatoka wanaenda zao, wananunua vitu, wanakuja wanatafuna, mpaka ilifika kwenye mida kama saa 12 hivi ama saa 1 moja. Wakafika sehemu hapo walikula kabisa, kwa sababu walikuwa wamenunua chipsi. Jua kwamba walikuwa wamenifunga macho, lakini hawakufunga mashikio. Nilikuwa nawasikia wanavyoongea. Kwa hiyo wakawa wameagiza kila mtu chipsi, wakawa wanakula.